Kuhusiana na umuhimu wa kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia vituo vya polisi mapema, kuna umuhimu mwingi naweza nikasema. Moja kati ya umuhimu ni kulinda afya ya huyu muhanga, ili naweza nikasema kwamba asije akaathirika tena mara ya pili, kwa sababu kama ubakaji umefanyika au ulawiti tayari ameshabakwa au ameshalawitiwa. Kwa hivyo tukishindwa kuwaripoti haya matukio mapema, basi tunaweza tukahatarisha afya ya huyu muhanga. Kwa mfano, pengine labda mbakaji au mlawiti ana maambukizi ya virusi vya ukimwi au maradhi mengine ya kuambukiza. Sasa tusipowahisha kutoa taarifa mapema ili ikaandikwa PF3 kwa ajili ya kupelekwa hospitali, basi tunaweza tukamsababishia matatizo, kwa sababu ndani ya masaa 72 baada ya kufanyika ubakaji au ulawiti, akiwahishwa huyu muhanga kupelekwa hospitali, basi haya maambukizi, kama pengine mbakaji ana maambukizi, basi yeye huyu kuna dawa anapewa ili yasimpate. Kwa hivyo huo ni umuhimu wa mwanzo kuwahi kuyaripoti haya matukio polisi. Pia umuhimu mwingine ni kuhusiana na masuala ya upelelezi. Kama tukio tu baada ya kufanyika likaripotiwa polisi, pengine la ubakaji au ulawiti, basi kutakuwa kuna ushahidi ambao unaweza ukapatikana kwa wa karibu, kwa sababu pengine labda ubakaji umefanyika au ulawiti, pengine kuna mbegu za kiume zimeonekana labda katika sehemu ambayo labda ubakaji umefanyika au katika sehemu za siri za yule ambaye kabakwa, basi itakuwa rahisi kwenye masuala ya ushahidi.